Zile pembe 10, akaona pembe moja ikaja, na ile pembe wakati inakuwa ikadondosha pembe tatu. Halafu akatueleza ile pembe ilikuwa na sifa zifuatazo: ilikuwa ina macho, ilikuwa ina kinywa kilichonena makufuru, na ilikuwa bahati mbaya sana haina masikio. Maana yake haisikii, lakini inaona. Biblia inapotaja macho, ndio maana manabii walikuwa wanaitwa waonaji. Waonaji na wanaojua mapenzi ya Bwana. Mungu aliwajulisha watu hao. Ina maana hii pembe inafahamu kabisa mapenzi ya Mungu. Na hii pembe ina kinywa, kwa maana ina mamlaka na inanena kinyume cha Mungu aliyoko juu. Ila kitu kimoja ambacho Biblia haikutueleza, haisemi ina masikio. Na kwa kuwa haina masikio, haisikii. Ninachoeleza hapa ni kwamba wewe tu ndio una masikio, lakini hii pembe haina masikio. Usitazamie itasikia. Haina masikio. Hata ya kuchonga haina. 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 Hata ya kwenda kununua China haina. Haisikii. Kwa hiyo pembe ndogo imetajwa pia kwenye Danieli 8 mstari wa 23 mpaka mstari wa 28. Lakini hiyo pembe ndogo inanena kinyume chake aliye juu. Inatamka, ina mamlaka yanayokinzana na Mungu wa mbinguni. Tatu, inawatesa watakatifu. Kwenye Danieli 12 ilisema itavunja nguvu za watakatifu. Kwenye Danieli sura ya 7 mstari wa 25 atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kwa hiyo hii pembe inatesa watakatifu. Kwa hiyo usifikiri ni mnyama kama mnyama. Maana ni mnyama gani anayetesa watakatifu? Halafu mnyama anayezungumza kinyume na muumbaji, muumbaji aliyeumba mnyama. Lazima akili yako ihame kwenye wanyama, simba, twiga, tembo na nini. Ondoka kule, kwa sababu hii ni pembe ambayo ina macho, halafu ina ufahamu, ina macho, ina ufahamu kujua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hawezi kuwa mnyama. Lakini jambo la pili, inanena, ina mamlaka na alafu ilipokuwa inanena hivyo ni kinyume na Bwana. Lakini hii pembe inatesa watakatifu, na ninyi mnaelewa siku zote watakatifu hawakuteswa na wanyama, watakatifu waliteswa na mamlaka na serikali za dunia. Ninawaambieni ya kwamba ndio maana Jumanne ninakwenda kuomba kwa ajili ya serikali za dunia na wale waliopewa dhamana na viongozi wa nchi, naam hata wa taifa la Tanzania, kwa sababu wamepewa nafasi kubwa mno. Lakini ngoja niwaambie ya kwamba yule mwenye pembe ndogo ambaye hana masikio na lakini ana macho, lakini ana mdomo, ana mpango wa kutumia viongozi wa serikali za dunia, hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana mpango wa kuwatumia.